Tanzania imepatikana baada ya kuungana kwa nchi mbili huru ambazo ni Tanganyika na Zanzibar. Nchi hizi mbili ziliungana mnamo tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1964. Waasisi wakuu wa muungano huu ni hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na hayati Sheikh Abeid Amani Karume pamoja na wananchi wa nchi hizi mbili. Imepita miaka 60 toka nchi hizi mbili ziungane kwa kuwa nchi moja, yaani Tanzania. Katika muungano huu tumeweza kupata manufaa mengi kwa kila mwananchi. Manufaa hayo ni kama yafuatavyo. Kwanza, tumeweza kuongeza pato la taifa letu kutokana na mwingiliano wa shughuli za kiuchumi miongoni mwa jamii za Tanzania bara na visiwani. Wanajamii wamekuwa wakishirikiana katika shughuli nyingi za kiuchumi ambazo zimekuwa chachu ya kuongezeka kwa pato la nchi. Mfano wa watu wengi wa bara wamefanya shughuli za kiuchumi kama uvuvi na shughuli za kiutalii visiwani Zanzibar, na Wazanzibari wengi wapo bara kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi, mfano biashara, usafirishaji na shughuli nyingine. Muungano huu pia umesaidia kulitangaza vyema taifa letu ndani na nje ya Afrika. Watu wengi wameweza kulijua taifa la Tanzania kutokana na vitu mbalimbali vilivyoko bara na visiwani. Mfano wa vitu vya utalii vimewezesha taifa letu kujulikana katika mataifa mengi kutokana na muungano uliopo. Kama isingekuwa muungano, visingejulikana sana kama vinavyojulikana sasa. Muungano huu umechochea kwa asilimia kubwa kutangaza vivutio vyetu. Muungano huu pia umesaidia katika masuala mazima ya uongozi. Rais wetu wa sasa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, jemedari wetu, ni mzaliwa wa visiwani, lakini kwa sasa anaongoza bara. Hii inaonyesha maana sahihi ya muungano. Pasi ya muungano huu tusingepata kiongozi shupavu, jasiri aliyefanya, anayefanya na atafanya mambo makubwa katika uongozi wake. Miaka yake 3 ya uongozi ameonyesha mambo makubwa na ya kimaendeleo. Muungano huu pia umesaidia au umeleta maendeleo makubwa sana katika soka letu. Leo hii tuna wachezaji wengi katika timu zetu za bara ambao ni mashupavu na maarufu wanaotegemewa katika timu zao na wamesababisha timu zao kupanda katika viwango vyao vya CAF. Kwa mfano, mchezaji kama Faid Salim Abdalla Feitoto wa klabu ya Azam na Abdullah Bacca wa klabu ya Yanga na wengine wengi kama vile Hussein Kazi wa klabu ya Simba. Kutokana na muungano huu umeweza kuleta maendeleo katika vilabu na soka letu. Muungano huu pia umeleta maendeleo katika masuala ya ulinzi na usalama. Muungano wetu huu umeweka chachu ya usalama katika nchi zetu hizi. Wanasemaga umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Hivyo muungano wetu umesababisha kuunganisha vikosi vyetu vya usalama baina ya Tanzania bara na Tanzania visiwani. Kwa kuhitimisha, muungano huu wa Tanganyika na Zanzibar una faida kwa pande zote mbili na kwa sekta zote. Jambo la muhimu ni kwa pamoja tuulinde na kudumisha muungano wetu. Na Mungu ibariki Tanganyika, Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania.